Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Na ndugu yangu Muislamu, napenda nikuhusie kuhusu tabia njema ambazo imefundishwa na Uislamu. Sikiliza hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, qal, anasema Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Allah juu yake rehema na amani, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan, muumini aliyekamilika imani ni yule aliye tabia nzuri zaidi. Wa khiyarukum khiyarukum linisaihim, na aliye bora wenu ni wale walio bora kwa wake zao. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Hadithi hii aliyopokea Imam Tirmidhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza katika hadithi hii kwa muumini aliyekamilika imani yake ni yule mwenye tabia njema. Tabia yoyote iliyokuwa njema inaleta ustawi wa jamii, inamtukuza mwanadamu, basi hiyo ni alama kuwa mwenye tabia hiyo huyo atakuwa ni muumini. Lakini pia mbora wetu sisi Waislamu anapimwa pia kwa kiasi gani alivyokuwa mbora kwa mkewe na familia yake. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ikiwa na uwezo wa kumtunza mke na kumthamini na kuachana na manyanyaso na masimbulizi, basi wewe bila shaka utakuwa umeingia katika hadithi hii kuwa imani yako itakuwa iko juu, lakini pia utakuwa na tabia bora. Lakini kama tabia zako chafu kwa mkeo ama kwa wake zako, basi bila shaka unapaswa kujisahihisha na kurudi katika maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.